Katika kipindi hiki pia vituo vya kutolea huduma za afya ya kinywa na meno 10 viliongezeka na kufanya jumla ya vituo vilivyotoa huduma ya matibabu ya kinywa na meno kuwa 355 kati ya 7952 vinavyomilikiwa na serikali. Ndugu washiriki, pamoja na jitihada za serikali za kufikisha huduma kwa kila mwananchi, natambua uwepo wa maeneo ambayo ndani ya nchi yetu ambayo aidha huduma hizi hazipatikani kulingana na mahitaji au hazipatikani kabisa. Serikali itahakikisha huduma hii inawafikia hata walio vijijini kwa kuanzia na kila hospitali ya halmashauri na 50% ya vituo vya afya vyote vya umma hadi kufikia mwaka 2025, na ikiwezekana tutaongeza hii. Tukitoka hapa wiki ijayo tutaandika barua kupeleka kwa makatibu tawala na viongozi upande wa halmashauri ili kuwekeza zaidi kuhakikisha kwamba huduma hii inapanuka kwa kasi kubwa. Na hivyo hivyo kama mlivyokwisha kusikia, katika hizo fedha zilizokwenda ni kwa ajili ya ujenzi, ununuzi wa vifaa na vifaa tiba, tusisitize mkurugenzi tukifika pia kwamba wawekeze zaidi kuhakikisha kwamba vifaa vinapatikana. Ndugu washiriki, kwa taarifa nilizonazo kitaifa tuna vituo vya kutolea huduma za afya 10,051. Hospitali za rufaa za mkoa zipo, hizo ni 28, lakini kanda na taifa, hospitali za halmashauri, vituo vya afya na zahanati na kliniki. Kati ya hivyo vinavyotoa huduma ya kinywa na meno ni 606 sawa na 6% tu. Kwa kweli hapa bado hatujafanya vizuri sana, lakini tuna kila sababu ya kuongeza kasi hiyo, na niwaahidi kama mtendaji na mwakilisha katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI, na mmenialika hapa, mmenipata na kwenda kulisimamia, nitakuwa mjumbe wenu kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo bado wananchi wanatembea mwendo mrefu kutafuta huduma za afya ya kinywa na meno. Ninawaagiza na kuwaelekeza waganga wakuu wa mikoa na halmashauri kuhakikisha vituo vyote vya afya vya kimkakati na visivyo vya kimkakati vinaanza kutoa matibabu ya kinywa na meno ili kumsaidia mwananchi kutotembea umbali mrefu kufuata huduma hizi. Na kwa kuanzia tunaanzia pia na sisi wenyewe ofisi ya Rais TAMISEMI, mkurugenzi huko hapa, tukirudi ofisini tuanze kulisimamia hili jambo. Lakini pia hakikisheni kila sehemu inayotoa huduma ya kinywa na meno zinakuwa na vifaa stahiki ikiwemo viti vya kutolea huduma za vifaa, huduma za afya ya kinywa na meno vya kisasa, modern dental chairs, mashine za kiradiolojia za kufanyia uchunguzi wa magonjwa ya kinywa na meno ya kisasa, na ukarabati wa kliniki na afya ya kinywa na meno unafanyika kulingana na miongozo inayotolewa na Wizara ya Afya. Na kama mlivyokwisha kusikia sasa hivi pia fedha zinazokuja huko tumeangalia katika maazimio, ile 10% ya fedha zinazokuja huko zitengwe na zisaidie kununua vifaa na vifaa tiba hivi. Kwa sababu kama mnavyosikia sasa hivi tunapambana, na leo kama anavyosema nimetoka pia kutuma message kwa kamishna wa budget Mororo, lakini kama kamishna anashukia masuala ya budget huku TAMISEMI, lakini pia kamishna wa budget Anangisye, nikiwaeleza kwamba fedha za basket fund tumepokea angalau awamu ya kwanza, lakini bado haijafika kwenye facilities kule chini ambayo inaathiri kidogo utekelezaji kule, lakini tumepata pia kwa mara ya kwanza second quarter imeingia, haijawahi kutokea. Tuwapongeze, tuipongeze serikali yetu kwenye ngazi ya wizara, ngazi ya mkoa, na tuna ngazi ya, ninaamini by next week itakwenda kwenye ngazi za wilaya, lakini tunaendelea kusisitiza waweze kuzishusha zishuke kwenye ngazi ya vituo ambako ndiko huduma inakofanyika. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia kuhakikisha hiyo inafanyika. Kwa hiyo kwenye basket fund napo mjitahidi portion ya hiyo fedha itumike pia kununua baadhi ya vifaa muhimu. Lakini pia Wizara ya Afya na wizara yetu bado tunaendelea kuangalia formula ya kuhakikisha kwamba hizo fedha zinakuwa na tija zaidi. Maana unaweza ukajikuta tumewekeza kwenye asilimia kubwa sana kununua dawa, unakuta wakati mwingine dawa zipo sasa hivi nyingi, alafu zile fedha zinabaki zinarudi. Kumbe wanasema ni jinsi ya kufanya interpretation. Kwa sababu wanasema medicine and medical equipment. Kwa hiyo medicine and medical equipment, basi msiwekeze sana kwenye dawa, kama dawa zipo mwekeze pia kununua vifaa na vifaa tiba. Kulingana na uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa maazimio ya mkutano wa mwaka jana, kama mlivyokwisha kusikia, ukarabati umefanyika katika kliniki zilizopo katika hospitali za mkoa wa Pwani, kliniki 13 zilizopo mkoa wa Dar es Salaam na kliniki zilizopo katika hospitali za halmashauri ya wilaya ya Bukombe, Mafinga, Mpanda, Butiama, Korogwe Nachingwea, Mtama, Newala na Busanda ambapo jumla ya shilingi milioni 41.4 zimetumika. Bado eneo hili hatujafanya vizuri sana. Hapa naelekeza, naagiza wahusika hapa tunapoelekea katika uandaaji wa mipango wa mwaka 24/25 ambao unaanza Disemba hii, tufanye uchambuzi wa kina kwa maeneo yetu na kuhakikisha tunaweka katika bajeti maeneo yanayohitaji ukarabati. Ndugu washiriki, katika kipindi cha mwaka 22 kitaifa kulikuwa na jumla ya wagonjwa wa kinywa na meno 747,485 katika kliniki za kinywa na meno, ambapo wagonjwa waliooza meno walikuwa 522,777, sawa na asilimia 68.9 ya wagonjwa wote wa kinywa na meno, na walikuwa na matatizo ya fizi ni 78,755. Kwa takwimu hizi ni dhahiri tatizo la kuoza kwa meno bado ni kubwa sana katika nchi yetu. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Wagonjwa 156,579 sawa na asilimia 30 waliooza meno yao walizibwa. Hongereni sana kwa hilo. Na wagonjwa 265,249 sawa na asilimia 49.6 waliooza meno yao waling'olewa. Kwa sababu meno hayo yaani likikubana mtu akiamka asubuhi tu anakwenda kung'oa, kwa sababu ni hatari sana. Kwa hiyo naona hayo 200,000 na kitu, na tuwapongezeni kwa sababu sio kazi ndogo, ni shughuli. Na mimi niliwahi kutoa moja. Siku hiyo niliamka nikasema haiwezekani, usiku kucha sikulala, nikasema afadhali liondoke. Lakini pia wataalamu mjikite zaidi kutibu meno na sio kuyang'oa meno, kwani serikali imewekeza miundombinu yote wezeshi ya kuhakikisha wananchi wanapatiwa tiba ya jino ili libaki mdomoni na sio kuling'oa. Kwa hiyo hapa kipaumbele ni kutibu meno na sio kung'oa. Kung'oa ni pale inapokuwa imeshindikana. Ndugu washiriki, matumaini yangu kwamba kupitia kikao hiki mtajadili kwa kina utekelezaji wa maazimio ya kikao cha mwaka jana ambayo yamesomwa hapa, ambapo mliazimia uboreshaji wa mambo kadhaa ikiwemo uimarishaji wa miundombinu ya kutolea huduma za afya ya kinywa na meno, kuwezesha upatikanaji wa bidhaa ya afya ya kinywa na meno, kuongeza watumishi wenye sifa stahiki pamoja na miongozo wezesha utoaji wa huduma za afya ya kinywa na meno. Na kama mlivyokwisha kusikia, fedha zimeshashuka nyingi huko na zinaendelea kushuka. Kwa hiyo ninaamini performance ya mtakapofanya mkutano wa mwaka kesho itakuwa ni kubwa kuliko mkutano huu kama mtakwenda kusimamia vizuri, kwa sababu uwezeshaji upo. There is a political will from the highest level of leadership in the country, na tunaona sasa na nyie mnatakiwa muongeze effort tu ya kujituma na kupanga mipango mizuri na kuweka vipaumbele vizuri ili tuweze kufanikiwa na muweze kuibuka kidedea na baadaye hata nchi za jirani waweze kuja kujifunza kwenu. Na tunaelewa ni watu adimu sana, mjitahidi sana kulitumikia taifa hili, pamoja na kwamba mnakuwa na nyie na extra curriculums zenu, lakini muelewe taifa bado linawahitaji sana. Ndugu washiriki, ninaahidi kwa niaba ya serikali kuwa tutaendelea kusimamia huduma za afya na kuboresha miundombinu ya kutolea huduma hizo kwa kuzingatia vipaumbele vitakavyoibuliwa katika kikao hiki. Lakini pia serikali inaendelea kutoa wito kwa vyuo vikuu vyote vya afya nchini ambavyo havina kozi ya shahada ya udaktari wa kinywa na meno kuanzisha kozi hili kusaidia kuongeza upatikanaji wa madaktari wa kinywa na meno. Ninawaagiza na kuwaelekeza waganga wakuu wa mikoa na halmashauri kuhakikisha vituo vyote vya afya vya kimkakati na visivyo vya kimkakati vinaanza kutoa matibabu ya kinywa na meno ili kumsaidia mwananchi kutotembea umbali mrefu kupata huduma hizi. Na kwa kuanzia tunaanzia pia na sisi wenyewe ofisi ya Rais TAMISEMI, mkurugenzi huko hapa, tukirudi ofisini tuanze kulisimamia hili jambo.